Nikisema shauri la Mungu namaanisha ni maarifa ya Mungu yanayotangaza mwisho au yanayoona mwisho kabla ya nini? Kabla ya mwanzo. Hiyo ndio shauri la Bwana, shauri la Mungu. Inamaanisha ni mapenzi au ni makusudio ya Mungu. Mapenzi na makusudio ya Mungu yako ndani ya maarifa yake, yako ndani ya mawazo ya Mungu. Mungu ulisimamisha shauri lake na kulitangaza mwisho kabla ya mwanzo. Tumesoma kwenye Zaburi 33 mstari wa 8 hadi wa 11. Tumesema watu wote wanapaswa kumcha Mungu, kumpa Mungu moyo wa ibada. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana anaposema, yeye anaposema huwa analithibitisha shauri lake. Anasema Mungu alizungumza na dunia ikaumbwa na vitu vyote viliumbwa kupitia shauri lake. Shauri la Mungu au sauti ya Mungu au maarifa ya Mungu ambayo ndani yake kuna mapenzi na kusudi la Mungu, waga linaanza kufanya jambo mwisho kabla ya mwanzo, kabla jambo halijaanza. Kwa hiyo tunapoliishi shauri la Bwana tunathibitisha kile Mungu alichotuwazia kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu kiweze kuwa ni halisi kwenye maisha yetu. Kwa hiyo jambo la kwanza kama waamini, jambo la kwanza ni kuyajua yapi yaliyo mashauri ya Mungu kwenye maisha yetu. Tukishaweza kuyajua, tutaweza kuyakiri na kuyatangaza. Ndiyo tutaanza kuona udhihirisho au utimilizi wa kile Mungu alichokisimamisha. Amesema shauri langu napolisimamisha ni shauri la milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaya 46 mstari wa 10 amesema,
Nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
nitangazaye mwisho tangu mwanzo na mambo ambayo hayajatendeka bado, nikisema shauri langu, nikilisimamisha shauri langu litasimama milele. Tunahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu ya imani ili kuweza kuyajua na kuyaishi yale Mungu aliyoyasimamisha na kuyatangaza kuhusiana na maisha yetu. Yeremia 29 mstari wa 11 anasema mawazo, anawaambia wana wa Israeli na anazungumza na mimi na wewe, mawazo ni wawaziayo ni mawazo yaliyo mema, sio mabaya. Tukiyajua mawazo Mungu anayotuwazia, tukiyajua ni yapi yaliyo mashauri ambayo Mungu ameshatangaza mwisho wetu kabla ya mwanzo, tutaweza kuyatangaza na sisi kuyaishi na kuamini katika Mungu alichokisema. Maana Mungu husimamisha shauri lake baada ya kusema. Kuishi maisha ya wokovu, maisha ya kuamini, angali tumejazwa Roho wa Mungu ndani yetu, na mambo Mungu alikusudia hayatokei, ni kwa sababu tunashindwa kuyafahamu ni yapi yaliyo makusudio ya Mungu juu ya maisha yetu. Mtume Paulo anaandika kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12, nitasoma. Anasema, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Roho Mungu anayefanya makao ndani yetu, Roho wa Kristo yupo sio kwa ajili ya kunena kwa lugha mpya, yupo kwa ajili ya kutufunulia zile siri ambayo jicho halijawahi kuona wala sikio halijawahi kusikia wala halijawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu. Roho Mungu yupo kujua na kutufunulia yale tuliyokirimiwa na Mungu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Yapi hayo? Ni mashauri ya Mungu juu ya maisha yetu, ambao kusoma kwenye Wakolosai hapo, kwenye Waefeso Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 anasemaje?
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape nyinyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Ukiendelea mpaka mstari wa 19 anazungumza kuna mambo ambayo Mungu alitukusudia tokea awali kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Mambo hayo yamefichwa ndani ya maarifa yake, yamefichwa ndani ya kweli yake. Mambo hayo yalishatangazwa tayari kabla ya siku kutimia au wakati kufika. Kesho yetu Mungu alishaitangaza. Mungu asubiri kesho afu awe surprise na kesho yetu. Anajua mwisho wetu tokea mwanzo kabla ya kuzaliwa kwetu. Ombi kubwa ambalo unapaswa kumwambia Mungu, naomba kujua kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yetu, ninaomba kujua ni yapi yaliyo makusudi yako juu ya maisha yangu kwa habari ya kitu fulani kwenye kila eneo la maisha yangu. Ni yapi yaliyo makusudi yako? Ni yapi yaliyo mawazo yako? Ni yapi unayoniwazia? Ukishajua, akishakufunulia kupitia Roho wa Mungu ndani yako, utaanza kuyaishi hayo, kuyakiri, kuyatangaza, na utaanza kuona udhihirisho ya kile Mungu. Maana anasema shauri langu mimi, anapolisema lazima litimilize kile alichokisema. Shauri la Mungu linasimama milele na milele. Wakati yako mashauri ya watu waovu wanaokaa vikao katika madhabahu za giza, wakipanga mambo maovu, wakikusudia katika matamko na maandishi juu ya uharibifu wa maisha yako, kumbe Mungu anakuwazia yaliyo mema, ananiwazia yaliyo mema. Yale ya Mungu tukishajua, tukiyatangaza, tunayabatilisha yale ambayo ya giza yamesemwa na wanawake wenye nguvu na wanaume wenye nguvu katika sehemu za siri au waziwazi. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa jioni leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako, ninajua mawazo Mungu anayoniwazia.
Ninajua mawazo Mungu anayoniwazia.
Mtume Paulo anaongea na viongozi wa kanisa la Efeso kwenye Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 27. Anawaambia, kwa maana sikujiepusha kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Anasema sikujiepusha kuambia makusudi ya Mungu. Anawaambia viongozi wa kanisa la Efeso, sikujiepusha kuambia habari ya makusudi la Mungu. Niliwahubiria, niliwaambia na kuwafunulia waziwazi. Lengo lake wale viongozi wa kanisa la Efeso na kanisa tulionalo sasa katika wakati huu wa mwisho, kila mtu ajue ni yapi yaliyo makusudi ya Mungu. Ndio nasema sikujiepusha kuwaambia, kuwahubiria yaliyo makusudi ya Mungu, yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Mungu anataka tuyajue ili tuweze kuyaishi yale yaliyo makusudi na mapenzi ya Mungu juu ya maisha.